Huyu Mwajuma au Sabrina? Mbona nichanganya huyu? Mwajuma, Sabrina. Eh? Au itakuwa mapacha.
Pole sana wewe. Kwa upande wa vipimo vangu mimi nahisi yuko sawa, ila ni vizuri mngekuwa mnampa maji mara kwa mara. Kwani tatizo lilimwanza muda gani?
Alisema kwamba kichwa kinamuuma tu tangu mchana. Kwa hiyo sisi tulivyoona tu ile hali inazidi, ikabidi tuseme tu tumuite daktari.
Basi sawa, kwa saizi mnaweza mkampa panado tu ili kwa kupunguza maumivu ya kichwa, ila endapo kama maumivu yatazidi sana, naomba mumpeleke hospitali. Sijui mnanielewa?
Sawa daktari, sisi tunashukuru kwa huduma yako.
Basi haina shida, acha mimi nitoke. Ah, shukrani. Basi shukrani sana.
Ah, sawa daktari.
Muwe na mchana mwema.
Haya. Haya. Unaona sasa madhara yake. Kuendekeza pombe. Unasahau hadi familia yako. Je, angekufa eh? Vitu vingine unatakiwa ujifunze. Ushakuwa mtu mzima. Huyu anakuangalia wewe, huyu. Familia yake pia inakuangalia wewe. Akifa utafikiri utawaambia nini? Nisingewahi, tuseme labda siku nyingine mimi sipo. Wewe umeelewa, yeye ndio ushampiga huko chini. Unafikiri kuna nini tena? Si ndio mtu anafia ndani? Mimi nilijua kashaua. Sababu nilivyoacha pale nikawafungia na mlango, lakini nimerudi nikamkuta yani hali yake bado kabisa. Sema kwa haraka haraka nikafikiria, nikaona hapa tufanye juu chini tumuite Dr. Zuma. Kwa hiyo tulivyomuita Dr. Zuma akaja kamtibia tibia pale, nashukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri.
Ah, wangu kumbe upo kuna mtihani huko eh.
Ah, familia hizi ndugu yangu tunapitia sana changamoto. Maana isingekuwa Dr. Zuma tungepata tabu sana.
Maskini. Wengi wenyewe nishaingiwa na imani. Kumbe kuna ulinzi unaofanyika huko mwanangu.
Ah, wewe acha.
Ah, basi wewe unajitahidi umlete mwanangu, umlete pale ofisini tuwe tunamlinda wote, maana hata mimi imani ishaanza kuniingia.
Yaani mlete tufagi wote baba. Yeye mwache tu apambane na mumewe. Sisi tutakuwa tunasaidia tu hivyo hivyo kidogo kidogo, shida zinazotokea tunajifanya tunatetea upande huu na upande huu, ili mradi usionekane mbaya.
Ah. Haya bwana, twende bwana.
Haya.
Mama. Ndio mama. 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 Mama.
Hodi wenyewe. Hili jengo mbona leo limepoa kama hivi? Kuna watu kweli huko? Aya, wenye nyumba.
Karibu.
Ah, wapo.
Karibu. Shikamoo mwalimu.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Vipi maendeleo? Unaendeleaje?
Vizuri.
Ah, kama kweli unaendelea vizuri. Maana naona umechangamka changamka kabisa. Na imani wiki hii tutakuona shule eh? Ah, sawa sawa. Toba ya Rabi. Esther.
Koma, nani Esther? Mimi naitwa Mwajuma.
Hi? Mwajuma tena?
Wewe kilichokuleta?
La haula.
Mwalimu. Mwalimu.
Mwalimu. Safi kabisa. Ah, vipi mzazi?
Safi kwema?
Ah, namshukuru Mungu kwema.
Ah, nimesikia mnazozana hapa.
Ah, amna binadamu wawili wawili bwana. Unajua niliyomkuta nimfananisha na mtu fulani hivi sasa ndio hivyo tena unajua tena. Amna, hatujuani.
Basi sawa. Sasa mwalimu, karibu sana. Unaona umekuja kutembelea bwana.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Atuamsha salama leo nimekuja kumwangalia kijana wangu hapa maendeleo yake, maana tena shule imemisi kule.
Ah, basi sawa. Maana leo kidogo ameamka vizuri.
Sawa, anaonekana.
Karibu sana mwalimu.
Asante asante. Asante sana.
Lakini huyu ni shangazi yake.
Hey, kumbe. Ah, hongera sana. Kwa hiyo ndo shemeji eh? Ah, ndugu yangu unajua kupoint, unajua. Yaani katika watu ambao wanajua kupoint wewe namba moja, kile chuma. Ah, basi sawa. Ngoja niwaache maana kipindi saizi tayari wanafunzi kwa wanatoroka toroka bana. Ah, ngoja tu niwaache. Aya shemeji. Nakuacha shemeji eh. Ah, una point kaka. Haya bwana, nilikuwepo bwana.
Haya.
Tatizo mimi sina salio, ngoja kwanza nitafute hela, nikizipata we mtoto ni kama queen.
Mimi nitakusaidia.
Hebu twende nyumbani.
Ah. Mimi nimechoka nao bwana.
Bebe la hii chungu kali, sijui amechangana na gongo, inauma. Sikia. Poa, umechoka kwani kubebe?
Ni bebe.
Mimi mwenyewe niko bwi. Hapa ni mdogo mdogo, ado tu ado mpaka geto.
Miguu inauma.
Lakini usijali, tembo ashindwe mkonge wa
wake.
Tembo na mkonge wa Hilo jambo umefurahia kwa sababu unaenda kukaa mgongoni nikikutupa.
wake.
Haya, njoo.
Nidondoshe.
Panda baby.
Usinidondoshe.
Panda. Baby. Nakwambia kesho taarifa habari magazetini, wajirani wote watushangilia sisi.
Wewe Masola. Masola. Hivi shangazi yako umemwona leo? Nakuuliza wewe umemwona shangazi yako leo?
Sijamuona.
Sasa kaenda wapi kutoka asubuhi? Yaani toka jana.
Mjomba, kama nakumbuka yale maneno yangu niliyokuambia. Sasa asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Masola, Masola, Masola ni mtoto ambaye anapitia misukosuko ya kumtafuta mama yake ambaye hajui ameenda wapi na kushambuliwa na wachawi, ila analindwa na mzimu wa mama. Ah, Masola, ah, Masola, Masola. Ndani ya Masola kuna mitihani, ndani ya Masola wi, ndani ya Masola kuna udangaji, ugumba na vita vya ndoa, wizi na vituko vyote vipo mitaani.